Mungu akiwa mwema ambaye ameniwezesha hata kuweza kufika mahali hapa.
Mm.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Mungu ni mwema.
Amen.
Mungu anaokoa.
Amen.
Mungu anaponya. Hakuna Mungu mwingine isipokuwa ni huyu ambaye tunamwabudu. Asifiwe Yesu. Yesu alikuja duniani kutafuta kilichopotea, moyo wangu unataka nini? Haleluya, nitampa nini?
Ya mpa
Haleluya, nitampa nini?
nita
Yesu alikuja duniani kutafuta kilichopotea, pendo lake litatufikisha kweli, nitampa nini?
mtoto vizuri. Ya mtani ai.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tutampa nini jamani? Tumpatie maisha yetu. Yeye ametupenda. Wajua nimegonjeka, hata huyo mwanangu alisema ni miaka 6, lakini ni 8.
Mm.
Asifiwe.
Amen.
Mungu ni mwema. Lakini unajua siku hiyo nilipoanguka, nilianza kuona ndoto kwanza, nikajiona ninazunguka katika kando kando ya shimo, lakini nikaona kuna watu ndani ya hilo shimo, lakini nawaona tu sehemu za hapa juu kichwani. Bwana asifiwe. Nikaangalia, nikawaambia wenzangu, mimi nilikuwa humo, lakini Mungu akanitoa. Kwa hivyo fanyeni bidii, mkimjua Mungu, Mungu atawatoa hata nyinyi pia. Haleluya. Nilipoangalia hivi nikaona makundi ya watu wamenizingira, wameketi, wanasema, oh, Janet ametoka kweli, Janet ametoka katika shimo. Haleluya. Na nikawa sasa hapo nikaona ushuhuda, nikamwita mwanangu katika jioni ya maombi, nikamwambia mwanangu, tumeomba tumemaliza, lakini keti nikwambie ndoto ambayo nimeweza kuiona jana. Bwana asifiwe. Nikamwambia mwanangu, nimejiona nimetoka katika shimo. Wakati huo bado sijagonjeka, haikumaliza hata wiki 2, ni wiki moja tu nikaanguka katika mlango. Haleluya! Natoka kwenda kujisaidia, lakini nilipokuwa nafungua kateni nitoke, hapo hapo nikajiona ninaanguka. Nikaona mtoto wangu amekuja kutoka shule, ni mwalimu, akasema mama, nini hivyo? Nikamwambia mama, ninaanguka. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Basi hapo mtoto akanishika na namshukuru Mungu, na nikamwambia mama, sasa kwaenda kuchani, yaenda saa 10, tayarisha maji nioge niende hospitali. Bwana asifiwe sana. Vile namwambia vile, kuna mwanangu mmoja ambaye bibi yake tumekuja naye hapa. Haleluya!
Bibi yake.
Bwana asifiwe sana. Huyo mwanangu sasa akaniona. Bwana asifiwe. Hata nimeondoka na nimeenda kumwambia ya kwamba mwanangu, nimeanguka mara mbili, lakini sasa nasikia upande huu mmoja haufanyi kazi. Bwana asifiwe. Mwanangu akaniambia rudi basi mama, kalale, maana kungali usiku, tayarishwa, halafu tuende, Mungu ataka kuniongoza kupeleka. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu jamani. Huyo mtoto alipoweka maji kwa moto akasema ngoja nikamwambie ndugu yangu kwa mama ameanguka na upande hauwezi. Bwana asifiwe. Alipofika kumuona yeye hakujua, akamwita ndugu yake akamwambia, na ndugu yake hakumwambia kwamba ati nimeenda, alinyamaza tu, akasema kashughulike kama mama alivyokuambia. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Jamani wapendwa, Mungu yuko.
Amen.
Jumapili ambayo ilikuwa imepita tulikuwa na ushirika hapa nyumbani, familia yangu peke yake, lakini haleluya, Bwana asifiwe sana.
Mhm. Amen.
Na nikawa ninawashuhudia jinsi Petro alivyotoka katika gereza. Haleluya.
Mhm.
Sasa kumbe na mimi vitanikalia tayari. Malaika ndiye aliondoka na kaenda mwambia mwanangu, mwanangu, baba nimeanguka. Bwana asifiwe. Pengine hangeshughulika sana vile kwa sababu, lakini malaika, lakini najua kwamba Mungu alikuwa anatimiza neno lake kuwafundisha wanangu kusimama katika neno la Mungu. Haleluya! Hata sasa ndivyo mnaona kina Sharon hapa ni mtoto wangu, akitoka huyo anakuja wa mwisho. Haleluya!
Amen.
Alifanya harusi tu mwaka jana Disemba.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Mungu yuko, ananiona na ananilinda.
Yuko. Amen. Amen.
Mungu ni mwema. Mungu amenipa kizazi, nimezaa watoto 11.
Amen. 11. Tumpatie makofi.
Haleluya!
Hayo makofi yanastahili mbele yenu. Mpatie tena 10.
Bwana asifiwe sana.
Hiyo ni asilimia 70.
Mimi nina nguvu zangu kabisa, na sitashindwa kwa jina la Yesu.
Amen. Asante.
Nashukuru Mungu.
Sasa baada ya maombi ulitupa mtu.
Sasa baada ya maombi pale kasino crusade ambayo imekuwa ni mwanangu aliniambia Samson, akasema mama, umekuja uombewe au umekuja usikize neno? Nikamwambia mwanangu, nimekuja nisikie neno. Haleluya! Sasa ilipokuwa sasa watu wanaombewa vile, nami niambia hivyo, ukatoka mtumishi mmoja, sijui ni huyu sijui. Haleluya!
Amen.
Akasema mama, twende. Nikasikia oh, nimeitwa.
Amen.
Nikaondoka, nikamfuata. Nilipofika akaniombea na akasema sasa mwaga hiyo fimbo yako.
Hata umjui nani?
Nitaka simjui ni nani. Lakini huyo aliniambia angusha hiyo fimbo mama, sasa ndo nipate.
Utembee. Ni mimi.
Kwa hivyo jamani, ninayo mengi, lakini kwa sababu wakati ndio huo,
Amina. Utatushuhudia tena. Kwa hivyo sasa hii unalala vizuri, hauumwi tena.
ninashukuru. Ninalala vizuri, siumwi tena vile. Lakini kutoka pale nilikuwa nina hili goti.
Unakogota.
Hili goti
Huo upande huo.
huu
Hiyo leo leo itapona kabisa. Leo.
ilinitatiza huko kutembea tembea,
Sawa. Hiyo leo inaisha.
nikasema mimi nitaenda.
Na ukakuja na ukapanda stairs ukafika pala hapa ndani.
Ndio.
Sasa leo unaingia kwa uponyaji wako.
Sasa amina, amina.
Tumpe Yesu makofi na vigelegele. Sasa Mungu atakubariki.
Kwa haya ambayo tumemwambia, Mungu anisaidie pia. Haja ndogo huwa nina shida.
Hiyo inaisha leo leo. Leo leo. Yesu anaenda kukuponya katika jina la Yesu. Tumpatie Yesu makofi anapoipa uponyaji.